Unapoanza kumwamini Mungu, kila kitu kitaanza kuamini. Unapoanza kumthamini Mungu, kila kitu kitakuthamini. Unapoanza kumtafuta Mungu, kila kitu kitaanza kutafuta. Kwa hiyo senta ya mvuto hapa duniani ni Mungu. Kisha kuwa na Mungu na kila kitu. Kisha mweka Mungu pembeni, umepoteza kila kitu. Watu wengi wanatafuta kuvutia, kupendwa, kuthaminika, kuonekana watu bora na wathamani, lakini wanashindwa kuelewa kwamba kani ya uvutano ipo kwa nani, kwa sababu yeye aliyekuumba anakujua kwamba hayo yote unayataka. Kwa anahitaji wewe obedient yako. Ukianza kumwamini, if you trust in God, everything will trust in you. If you believe in God, everything will believe in you. Maisha yako ya hapa duniani, unapochelewa kumwamini Mungu, unachelewa kufanikiwa. Unapozidi kujivutavuta, huenda ipo siku nitaokoka, kesho kutwa, mwakani, mwaka ujao, ndipo unapopoteza zaidi. Kadri unavyochelewa kumjua Mungu, ndivyo unavyochelewa kupata mafanikio. Maisha yako hapa duniani lazima uijue kanuni hii. Kanuni hii nimewashauri mamilioni na mamilioni ya watu wengi hapa duniani leo wameanza kuwa watu tofauti. Na wewe leo, senta ya kila kitu unachokihitaji hapa duniani Mungu. Ukimweka Mungu kwenye maisha yako, kila kitu kitavutika kuja kwako, kwa sababu hakitokuja tu kwa ajili yako, kitakuja kwa ajili ya Mungu uliyembeba. Na kila kitu kwa sababu ya Mungu uliyembeba, kila mtu atatoa uvumba, atatoa manemane, atatoa dhahabu, atatoa tunu kwa ajili ya Mungu aliyeko ndani yako. Leo jua mahesabu haya, hautoteseka maisha yako yote. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.